Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu na wapenzi wa vipindi vyangu, wapenzi wa vitabu vyangu, wapenzi wa pete zangu, na wapenzi wa fimbo za Babu Haji, wapenzi wa vidani vya Babu Haji, wapenzi wa karata za Babu Haji. Nadhani ni muda mrefu sana nimeishi Kahama. Wengi mnanifahamu, nilikuwa nikiishi maeneo ya Milango 10. Naita Dr. Haji aka Babu almaarufu Babu Haji. Inshallah taala sasa hivi nimewarudishia tena tiba ratiba, japo kwa sasa hivi niko haraka haraka, nitakuwepo mpaka siku ya Alhamisi. Siku ya Ijumaa ninahitajika niwe Mwanza inshallah fi idhnillah, na nitahitaji inshallah kwa wale ambao labda nilikuwa nikiwashughulikia kazi zao bado, mnaweza mkafika ili kuweza kuendelea na tiba zenu. Na kwa wale ambao hamjapata tiba ya Babu Haji, basi karibu, gharama ni nafuu na kuniona ni bure, hakuna gharama ya aina yoyote. Na kama una swali lolote la kuuliza inshallah taala, basi unaweza ukatuma meseji kwa nambari 0774 55 55 50, 0774 55 55 50. Hizo ndizo namba zitakazotumika hapa studio inshallah kwa ajili ya kujibu meseji zenu, na hata kwa baadaye unaweza ukapiga simu baadaye baada ya kumaliza kipindi. Simu hii ni simu yangu, nitakupokelea. Na pia unaweza ukapiga 0767 39 39 34. Usipige simu sasa hivi, piga baada ya kumaliza kipindi. Jana tulikuwa tuna meseji,
Dokta, hapa kuna message nyingi kweli kweli. Sijui leo tuanze vipi? Tuanze kupita nazo hizi message au uendelee kwanza na kile ambacho umetuletea afu baadaye tuzipitie hizi message kwa ujumla.
mi naona ni bora tuwajibu na wao warizike, ili tuendelee na kipindi chetu inshallah.
Pekua pekua hapa kuna SMS, huyu anaitwa Juma yuko Igomelo. Anasema Babu Haji, vipi kuhusu dawa za biashara ni shingapi? Huyu anataka kufahamu dawa za biashara.
Dawa za biashara, dawa zinazidiana, lakini dawa za kawaida ni shilingi 30,000. Kama una shida na mvuto wa biashara ni shilingi 30,000. Nadhani kila siku nawaambia kwamba gharama yangu ni kidogo sana, ni 30,000. Gharama halisi ni 100,000, lakini unatoa 30,000. Matokeo utakapoona mazuri basi utamalizia pesa yangu, kwa sababu nafanya kazi kwa kujiamini. Waweja sana
Kuna SMS anasema asalamu alaikum, anauliza je, ukimtoa jini hawezi kurudi? Maana nimehangaika sana. Hajasema ni nani, lakini yuko wapi pia hajaweka wazi, lakini sio mbaya kupata ufafanuzi.
na waweja sana. Kumtoa jini, amesema ukimtoa jini
Anasema ukimtoa jini hawezi kurudi.
na hao.
Amehangaika sana, anasema hivyo.
Kuna formula moja wataalamu waliokuwa wengi wanapotoa shetani, wanapomfukuza basi hawamwapizi, kwa sababu kuna maapizo ya kumwapisha shetani, na pia kuna dawa za kumfunga jini ili asirudi, kwa sababu jini bila kumfunga ni lazima anarudi. Mfano kama wale wanaosumbuliwa na jini mahaba, utatumia dawa atakimbia, ataondoka. Lakini baadaye huja kuangalia nyumba yake kama iko wazi, anaingia tena. Alkadhalika hata jini mait na yeye pia ni vile vile, japo kuna ile mizimu, mzimu wenyewe huwa haufungwi, ile inakuwa ni nature yako. Naam,
Babu upo mpaka lini? Hili swali kama ulianza kulitolea ufafanuzi, lakini sio mbaya akapata ufafanuzi huyu.
naam, nipo mpaka Alhamisi insha Allah. Kama utakuwa una tatizo au una shida, basi Alhamisi fika pale Golden Lock, karibu na Kahama Moteri, hapo hapo, au tukipiga 0767 393934, basi kijana atakupokea hapo barabarani.
Tunakumbusha kwamba hizi ni SMS ambazo jana zilibaki wakati Dr. Babu Haji akiondoka, na aliahidi kwamba angezitolea ufafanuzi leo, na ndicho ambacho tunakifanya. Kuna SMS pia anasema asalamu alaikum babu, naomba kuuliza eti kuna dawa za utajiri?
Naam, dawa za utajiri hakika zipo, ila dawa za utajiri zinafuatana na wewe mwenyewe. Kwanza, unafanya kazi gani? Pili, mzimu wako ukoje? Tatu, je, mwili wako uko safi? Kwa sababu unaweza ukaenda kubeba mzigo wakati kumbe tayari una mzigo mwingine ambao ni mbaya mwilini mwako, huwezi kufanikiwa. Inatakiwa nyota yako iwe safi, mwili uwe safi na mizimu iwe safi, kwa sababu kinachotoa mali ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila Mwenyezi Mungu anasema kila anayeniomba basi mimi humpa, na Mwenyezi Mungu anaweza akakupa kutokana na juhudi zako pia. Naam.
Anaitwa Aisha yuko Isaka, anasema Babu Haji, unaweza kunirudishia mume wangu? Hilo ni swali, maana kila nikitumia dawa zinakataa na mimi nazidi kuumia. Huyu Aisha yeye anaumia. Je, unaweza kumrudishia mume wake?
Bi Aisha, ni hivi. Kwanza kabisa inatakiwa wataalamu tujue formula moja. Unapofanya kazi ya kumuita mtu mke au mume, inatakiwa uangalie, je, anayeita hajawahi kufanyiwa dawa na anayeitwa? Kwa sababu mwanamme akikuwahi akakufanyia dawa au mwanamke akiwahi akakufanyia dawa, ukianza kutengeneza dawa za kumuita, basi wewe mwenyewe ndiyo roho yako inakuwa inaweweseka. Inaweweseka roho yako kwa, yani kama vile unajiita wewe mwenyewe. Ina maana mapenzi wewe yanazidi kwa yule unayemuita. Kwa hiyo kama alifanya dawa, unatakiwa uzitengue kwanza zile dawa, halafu ndipo tengeneze dawa ya kumuita sasa ili iweze kumshika, la sivyo utakuwa unajikomola wewe mwenyewe.
Yaani anapiga pigo anajipiga mwenyewe.
Naam.
Huyu hapa Isa yuko Mhongolo, anahitaji zindiko la mji, ni shilingi ngapi?
Zindiko la mji inshallah linategemea. Kuna mazindiko ya tofauti tofauti, kwa sababu kuna zindiko la kuzindika mchawi na kuna zindiko la kuzindika mchawi na jini, kuna zindiko la kuzindika mchawi, mwizi pamoja na jini. Sasa inategemea kwamba zindiko unalolihitaji ni la namna gani. Ukizindika zindiko la kawaida la kuzuia mchawi, basi jini ataingia bila shaka yoyote, na unaweza ukazindika zindiko la kuzuia jini na mchawi likaweza kumkamata asiweze kuingia, lakini mazindiko haya mawili pia hayawezi kumkamata mwizi. Dawa ya mwizi iko tofauti na zindiko iko tofauti. Sasa hapo inatakiwa unyambulishe kwamba ni zindiko la aina gani. Waweja sana aje office.
Kwa hiyo kikubwa aje ofisini aonane na wewe.
Naam.
Kuna swali moja kwenye kupitia hizi SMS. Huyu hapa anasema, babu ulisema una karata, je, zinafanya kazi gani? Hata mimi mwenyewe najiuliza hapa.
Karata hizi ni karata ambazo ni za Babu Haji. Karata hizi zina makarama yake. Karata hizi ziko karata 77. Katika karata hizi unazichanga kama unavyochanga kadi za kawaida. Ukishamaliza kuzichanga unazitandaza chini. Umeshauliza swali lako, je, mimi fulani nikimuoa tunaendana au mambo ya upendo yatakuwa sawa sawa? Unachanga zile karata kisha unazitandaza pale chini, unaokota moja, unaisoma. Ukishaisoma kama hujaelewa, rudia kwenye kitabu chako, kwa sababu kila karata na picha yake imo ndani ya kitabu chake. Unaisoma ile karata, maelezo, na ya pili na ya tatu. Ya tatu ndiyo sherehesho la kusherehesha hizi mbili ulizoziokota mwanzo. Unauliza labda mimi nataka kumtibu mgonjwa bi fulani, je atapona? Unaokota ya karata ya kwanza, ya pili na ya tatu. Katika hizo tatu lazima ipo itakayokuambia mgonjwa atapona.
Sasa inatoa sauti kwamba inakwambia
Hapana, yani yenyewe imeandikwa katika zile kadi zote.
za kwako sasa hizo karata.
Zile kadi zote, kuna kadi ambayo inasema 1 bila, kuna kadi inayosema 1 1, kuna kadi inayosema ngoma draw. Ina maana kuna kadi za mpira, kadi za maradhi, kuna kadi za utabiri wa kuangalia kuhusu mahaba, kuna kadi ambazo zinaangalia kuhusu masuala ya mgonjwa. Ina maana kama utabiri fulani. Zote zile 77 unaponunua, gharama yake ni shilingi 100,000. Unaponunua zile karata unapewa na kitabu chake. Ina maana unapochanga, ukichanga kisha unazitandaza chini, unaokota ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hizo hizo ni lazima utapata katika hizo tatu, utapata yenye jibu la swali uliloliuliza. Kuna inayosema hapana na kuna inayosema ndiyo, na kuna inayosema usiende safari ni mbaya, na kuna inayosema utapata ajali. Kwa hiyo mpaka uokote Kama katika zile tatu hujapata jibu lako, basi endelea kuokota karata ya kwanza utakayookota inayohusu swala uliloliuliza, basi jibu ndilo hilo, kwa sababu kila swala kuna karata 10 10.
Hao watu wa mechi hawajakufuata sana kwenye swala hili la karate hili.
Hii shekhe natumia sana hii. Hata wale wa kubetibeti, hata kuna wale kuna timu inaitwa nini ile, hawa wa Ndondo Cup inaitwa nini ile, nimeisahau. Ukiangalia jezi zao nyuma zimeandikwa Babu Haji.
Sawa sawa. Ala.
Uruguay iko Ilala, kazi yangu hiyo.
Kazi yako hiyo. Sawa. Anasema anahitaji mvuto wa mwili ni shilingi ngapi? Hajasema anaitwa nani na wapi yupo.
Mvuto wa mwili ni shilingi 30,000 tu.
Aha.
Na
Nashukuru sana Dr. Haji aka Babu. Ulinisaidia sana ukiwa milango 10. Nilipoteza namba zako, naomba kesho nije nikuone. Anaitwa Makoye, yuko Uloa pale, ulimsaidia.
waweja sana. Nakumbuka nimeishi milango 10 miaka 6. Na pale walikuwa napaita Loliondo bila kikombe kwa sababu mtu alikuwa anajaa. Kama wengi walikuwa napita wanasema jamani nani nikafariki, poleni sana jamani, wanajua kuna msiba, kumbe watu wanatafuta matibabu. Lakini sasa hivi najiandaa nyuma ya KTM pale nina sehemu kangu nahitaji kujenga vizuri, niandae ofisi nzuri, nitengeneze hospitali ya tiba asili.
Kuna hii kwa zile ambazo zilibaki jana. Anasema mimi niliota kama mara mbili hivi mbwa zinapandana. Nini maana yake? Wale mbwa unakuta wamepandana. Yeye ameota mara mbili. Ina maana hii?
Na ina maana ya ndoto ukiona mbwa zinapandana, ina maana ni kwamba wewe kama ni mtafutaji, pesa yako itaishia kwenye uzinifu, itaishia kwenye uzinifu, kwenye starehe. Ina maana hakuna chochote utakachokifanya cha maendeleo, maendeleo yako yako katika starehe.
Wanasema huwa tunaota kila ambacho umekishuhudia. Kama mchana nimeshuhudia labda mbwa wanapandana nikawaota usiku.
Huwezi kuliweka akilini la mbwa.
Dr. Babu Haji, hizi ni SMS ambazo jana zilibaki na tayari hapa tunavyozungumza kwenye nambari 0774 55 55 50 zipo nyingi kweli kweli zinakimbizana. Pengine unaniruhusu nipitie mbili tatu hivi wakati unajiandaa kwa jambo la leo.
Naam, naam, naam. Tuendelee nazo zote ili kila mtu arizike. Na
Sawa. Huyu hapa anaitwa Jackie, yuko Kakola. Dawa ya kutoa mkosi.
dawa, anataka dawa ya kutoa mkosi. Dawa ya kutoa mkosi ipo ni 30,000. Fika ofisini kwangu, na kama unahitaji nikuelekeze dawa ya kutoa mkosi kamlolongo karefu, nadhani kama tutapata kipindi kesho inshallah tunaweza tukatoa somo hilo.
Na huo mkosi ukiondoka ndo bye bye, au baadaye tena unaweza ukarenew?
Ndio maana tunasema hivi, kila kitu kinataka zindiko. Unapotengeneza, mfano kama tusidanganyane kwamba kuna dawa ya kuzuia mkosi. Hapana. Ukinyukwa umenyukwa. Dawa ya mkosi ni wewe kukaa unajitengenezea service. Mfano kama labda ukapata chumvi ya mawe na mosha fedha, vinaweza vikawa vinakusaidia sana. Ukiona kwamba hapa naona kama mabadiliko, ngoja nimuvuzishe na mimi nikapunguze. Unachukua mosha fedha pamoja na chumvi ya mawe pamoja na majivu ya jikoni, koroga vizuri, yaache yalale. Alfajiri kabla hujaongea na mtu, oga dawa hiyo, inaweza ikakusaidia katika kuondosha mkosi.
Huo mwosha fedha ni nini?
Naam.
Tunaupata ama unapatikana wapi?
Mosha fedha yanapatikana tu, yanaotaota tu yenyewe, na wengi wanaofahamu ni miti, na Wasukuma wanaita ngoja bagole, Wahaya wanaita nini ile omwetango.
Ni miti. Aha. Sawa. Najua namba zako ziko wazi, watayafahamu mengi sana. Huyu hapa anaitwa Isaac Daniel, yuko mtaa wa Mingas pale. Anataka kuuliza, anataka amvute mke wake, je, inawezekana na kwa gharama gani?
Gharama ya kumvuta mwanamke ni shilingi 30,000, na inawezekana inshallah kwa uwezo wa Allah.
Babu Haji Babu Haji yeye anaitwa Thomas Njiwa, yuko Majengo.
Abe
Anauliza pete za bahati au pete za kupata mali zinakuwaje? Anaomba ufafanuzi. Thomas huyu.
pete za kupata mahali, kuna pete ambayo special kwa ajili imewekewa kiumbe Kwa ajili ya kupata mali, na kuna pete ambayo inafuatana na nyota yako. Lakini hizi za nyota mara nyingi huwa zinapanda na kushuka, kwa sababu unapopata pete yenye kitu ambayo ni ya nyota yako, ikifikia mwezi wa uadui wa nyota yako, ile pete yako itazidiwa na utarudi katika mkosi vile vile mpaka utakapofika katika ufalme wa nyota ya mwezi wako. Naam.
Aidan Edmund, yeye ni wa Kigoma ila kwa sasa yuko Kahama maeneo ya Manzese pale. Anaota ameokota hela nyingi sana alafu kesho yake anapoteza hela. Unamsaidieje?
Kuota unaokota pesa ni dalili ya kupata mkosi, mabalaa. Na ukiota unaokota pesa za salafu ni dalili ya kupigwa au kupata ajali au kupata ngeo kwa njia yoyote. Naam.
Anapigwa na nani?
Kupigwa, unaweza ukapigwa tu na watu, labda mkazicha kazari ukapigwa. Yaani kuokota zile salafu zile ni mbaya. Ina dalili ya mkosi, kupata ajali, kupigwa au yani chochote kile, mradi utoke damu kutoka ngeo. Kengelele, utalia.
Hatari. Johnny yuko Nyakato anasema Babu Haji, nauliza hivi, pete je zinauzwa bei ghali?
Pete pamoja na kitabu chake ni shilingi 100,000. Na
Mengine atapata ufafanuzi hicho kitabu na anafanyaje. Asalamu alaikum. Ye ni Baba Hasani yuko Iboja Center pale, anauliza je, anaruhusiwa kupiga ramli? Sijaipata vizuri. Ngoja tu tuangalie nyingine. Babu Haji anaitwa Frank Baraka, anapatikana Majengo. Anasema unaweza kunipatanisha na mke wangu, maana kama maelewano hakuna.
inategemea, unaweza ukapatanisha kwa ushauri, unaweza ukapatanisha kwa kamzizi. Hebu fika ofisini inshallah tujue ni kwa sababu gani, kwa sababu kutokuelewana kuna sababu.
Aaron Anton yuko Shunu anasema kuna siku amemaliza kupika akazima moto kwa maji, akaambiwa ni kosa hivi, ni kweli?
Inategemea na kabila, kwa sababu kuna imani zingine unaambiwa usidondoshe chumvi, sijui usiparue sufuria usiku, sijui usifanye hivi. Inategemea na zindiko la mji liko namna gani. Na pia kuzima moto kwa maji, wengi wanasema kwamba unazima nyota yako, lakini hiyo ni kiimani zaidi.
Aha.
Na
Hizo dawa za mvuto zinakaaje babu? Hajasema ni nani na yuko wapi. Nadhani anataka ufafanuzi hizo dawa za mvuto.
dawa za mvuto sasa hii
Zinakaaje yani?
ni ngumu kuisherehesha, kwa sababu labda kauli za rangi yake zinakaeje au zinafanana namna gani. Lakini dawa za mvuto ni dawa ya kukupa wewe kismati, labda kukuondoshea nuksi au kukuletea bahati kwa watu, labda kama kuna jambo lilikuwa linakwama, unamuomba Allah na huku naoga dawa inshallah.
Anaitwa Anton Joseph. Joseph yuko Nyamingu Busangi pale. Vipi dokta, kuna dawa ya kulimia?
Dawa ya kulimia ipo, naam, ipo kabisa. Wewe njoo na shilingi 30,000. Dawa ya kulimia ni kusherehesha kidogo, sababu dawa iko mara mbili. Kuna dawa ya kulimia ya kuzuia wale watu ambao wanaiba mazao kwa njia ya kichawi. Kuna dawa ya kukuza chakula, kama tunavyoweza kutengeneza kwamba unatengeneza labda umepika ka ugali kadogo, wanakula watu wengi, wanashiba mpaka wanakaacha, basi na mazao shambani ni hivyo hivyo. Kuna dawa ya kulimia ya kunenepesha chakula. Kwa hiyo inshallah, hebu fika ofisini tutayajenge vizuri.
Babu Haji, ukimwota mtu anakulisha nyama tena mara kwa mara, hii inakuwa kweli?
Ni kweli hiyo ndoto ya kula nyama ni kweli, tafuta njia ya kujitapisha.
Kwa hiyo hapo unakuta kuna nini kinaendelea?
Hapo kuna sihru, uchawi, yani kuna vitu anakuwa analishwa,
Na sipo
na inaweza ikawa yule anayemuona sio yeye, anatumia picha ya mtu mwingine,
na kweli wakati anaota anakuwa analishwa kweli.
anakuwa analishwa kweli
Mbona na akiamka asubuhi anabeua nyama, amekula nyama.
kabisa kabisa.
Ala.
Hilo lipo shekhe. Na wengine wanalimishwa, unaenda unalima, kama wakisahau kunawisha miguu au wakakwambia nao, ukilala ukiamka utakuja na tope. Wengine wanakupeleka kwenda kufagia fagia manyumba yao, vitu kama hivyo.
Anaitwa John yuko Geita, anauliza akihitaji kupata kazi nzuri inawezekana ni gharama kiasi gani?
Gharama yangu ni shilingi 30,000 tu, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi.
Sawa. Mary yeye aliota amejifungua mtoto wa kike. Ina tafsiri gani ndoto yake?
Ndio.
Sijajua haja.
Kama ni mjamzito umeota unajifungua mtoto wa kike, utajifungua kweli mtoto wa kike. Na kama ni mjamzito ukaota unajifungua tu hujajua jinsia gani umejifungua, ina maana utajifungua salama. Na kama hauna ujauzito ukaota umejifungua, awe mtoto wa kike awe wa kiume, hiyo ni dalili ya kukosa mtoto, ni dalili ya kifungo cha uzazi. Na
Babu Haji, kuna ndagu ya kupata mali bila kumwaga damu na ni shilingi ngapi? Thomas huyu wa Majengo amerejea tena.
hiyo ndagu, unajua kuna mambo ya mitandao. Unajua watu wengi wanafuata mambo ya mitandao, wanakuambia kwamba unaweza ukapata mali bila kumwaga damu, piga namba hii. Sasa hiyo unakuta kwamba labda hawa watu wengi ni wasanii, hivyo vitu huwa ni siri kubwa sana, unaona. Na hao watu wanakuambia kwamba ndagu bila kumwaga damu, unajikuta kwamba wanakupeleka makaburini. Ukishafikishwa makaburini kule unaambiwa oga dawa. Ukishaoga ile dawa, alafu baadaye utasikia kaburi linaongea sasa. Mjukuu wangu umekuja, asante sana. Sasa kesho uje na shilingi 500 utupe zawadi yetu, alafu oge tena. Utakaporudishwa hiyo kesho sasa unakuta sanduku lina pesa. Umeona? Huo ni utapeli huo. Utakuta sanduku pale lina pesa, unaambiwa sasa pesa hizi kijana wangu, hizi pesa zote ni za kwako hizi. Umeona? Chukua hizi pesa ni za kwako.
Na ile sauti inakuwa inatokea wapi?
Lakini kwenye kaburi, lakini sio kaburi ndilo linalozungumza. Kuna mtu kajificha kichakani, wanapitisha pipe. Umeona, wanapitisha pipe. Sasa anapokuwa anaongea huku, wewe unafikiri kaburi linaongea. Haya, chukua pesa moja, kanunua kitu ili uhakiki kama pesa zetu ni za halali. Utachukua ile pesa, utaenda utanunua kitu. Ukishamaliza kununua kitu, kesho yako utarudi utaambia, bwana, kwa kweli nimenunua, haina shaka yoyote. Hujapigwa? Ah, sijapigwa. Hujaambiwa ni fake? Ah, sijaambiwa ni fake. Sasa fanya kitu kimoja. Una pesa ngapi benki, mjukuu wetu? Hapo sasa ndo wanaanza kukuchekecha, wanasema tunamchekecha korongwe. Umeona? Sasa ukishataja tu kwamba mimi bwana benki nina milioni 10, kwamba sasa ileta ile pesa ili izizimue hizi kwa sababu zimetoka kwa wazee. Hapo ndo wanaanza kupiga sasa.
Na unakuta wamemwambia kiasi cha hilo cha fedha ambazo ziko kwenye sanduku mule ni zaidi pengine ya zile ambazo anazo kule.
Wewe mwenyewe kwa macho yako wewe, sanduku shehe kubwa alafu limejaa kumi kumi, si unajua tu kabisa kwamba hapa sasa Bakhresa atanisalimia shikamoo. Umeona? Haya, baada ya pale sasa utaleta ile pesa, wanakuambia basi iache ilale hapo, kesho njoo uchukue pesa yako pamoja na hizi zitakuwa tayari zimeshamaliza kuzipoza hizi. Utaondoka na utaondoka nao kabisa kama kawaida. Kumbe yule aliyejificha ambaye anapiga ile pipe ataipitia ile pesa, wanaenda wanagawana. Kesho yake sasa wanakuanzishia, umekosea masharti. Kwa nini ulizungumza na mtu? Kwa nini ulisogelea na mke wako? Oh, hamkuniambia wase. Wewe hujui masharti ya mali, umekosea. Una nyumba ndio, uza njoo komboe pesa. Yaani mpaka mtu anavaa ndala moja nyeusi, moja nyekundu wakati alikuwa ni milionea. Shekhe, haya mambo yapo. Kwa hiyo hizi kusema kwamba kuna ndagu ya kupata pesa bila kumwaga damu, hii ndugu yangu bwana Richard utaibiwa.
Ni Thomas huyu.
Thomas.
Kwa hiyo ndagu ya mali mpaka damu imwagike.
Hapana, sio mpaka damu imwagike. Na mpaka damu imwagike hatima yake huwa ni mbaya. Kwa hiyo hivi vitu vina usiri wake. Ndio maana nikasema hivi vitu vina usiri wake.
Au wakutafute vizuri utafafanulia.
Ehe, anitafuta nitamfafanulia. Hivi vitu vipo, wapo majini ambao wanaweza kutumwa wakafanya hizo kazi, wapo mizimu wanaweza kutumwa wakafanya hizo kazi. Wewe mwenyewe pia unaweza kumwamsha mtu wako ambao unajua kabisa kwamba huyu mtu alikuwa ana pesa kwetu, na ukamwamsha akaamka akakufanyia kazi. Hayo maarifa yapo.
Babu Haji utampigia baadaye akuelekeze eneo ambalo yupo ni 0767393934. Lakini kwa sasa hivi unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi, unataka kufahamu nini kutoka kwake, na bado maswali ni mengi kweli kweli. Nambari ni 0774 555550. Babu Haji, bei ya ile fimbo ni shilingi ngapi na inaweza kunisaidia kama kuepukana na mikosi?
Bei ya fimbo ni 150,000, na unapoichukua fimbo nitakusherehesha vizuri hiyo fimbo inatumikaje.
Katika kinga inatumikaje, katika kufungua inatumikaje, katika kupiga inatumikaje, na katika kumuondoshea mtu mashetani inatumikaje. Kabla hujapewa kitabu chake, kitabu utakisoma, kama hujaelewa sehemu unauliza swali kabla hujanunua fimbo yako. Naam.
Dokta, una fimbo ngapi? Maana watu wanaweza kaja, kila mtu anataka fimbo sasa.
Fimbo bado zipo shekhe, zipo kama 30.
Kwa hiyo wawahi tu. Babu Haji, kuna dawa ya kuzaa mapacha?
Dawa ya kuzaa mapacha ndazisikia, lakini usichokijua unasema sikijui. Hiyo dawa kwa kweli ndugu yangu siifahamu. Na
Sawa. Huyu anaota akiendesha gari na yeye hana tamia.
kuota unaendesha gari inategemea. Gari kama ni ya abiria ni dalili ya kupata cheo na pia ni dalili ya kuwa kiongozi katika familia. Ukiota unaendesha kagari kadogodogo tu kakwako una enjoy vizuri safi, basi utapata mafanikio baadaye. Lakini ukiota gari lile ni la mkaa, gari lile ni la mkaa, basi ni dalili ya kupata mambo ya mamkosi. Mkosi tena mkubwa sana, na hata kama ni gari la mizigo lolote lile, basi utakuwa unawasindikiza wenzako.
Kwa ule msemo kwamba wewe sawa na gari la mkaa, tukatae kabisa kikwambia mtu hivyo.
Kabisa kabisa, mbaya, mbaya sana.
Mgombane kabisa.
Ni sawa na mtu kuambia bwana we kama kabundi.
Babu Haji, dawa ya upatanisho kwa ndoa ni shingapi?
Na shilingi 30,000 nishawambia, inshallah gharama yako ndio hiyo. Na
Huyu hapa anaitwa Harun, yeye anauliza inaruhusiwa kupiga ramli?
inaruhusiwa kupiga ramli.
Sawa.
Asante sana. Ramli inaruhusiwa. Kama unajua kuna wengine wanasema mimi ni shekhe bwana, kupiga ramli ni haramu, kufanya hivi ni haramu. Sasa basi hata kwenye x-ray tusiende. Umeona?
Kwani kwa kifupi ramli ni nini, dokta?
Ramli ni kutizama. Mfano kama labda umeenda hospitali ukaambiwa unachukua damu yako inaenda kupimwa, unaambiwa una malaria.
Maabara pale.
Hiyo ni ramli ya kizungu. Umeona? Sasa na sisi ya kwetu tuna ya kwetu ya jadi yatoka enzi na enzi. Ndio maana kuna kitu kinaitwa shikri. Shikri ni kitu ambacho kilikuwa kikitizamiwa na watu wa zamani, tena wacha Mungu kuacha huyu anayeuliza swali, na walikuwa wanakitizamia kwenye mchanga. Maana shikri ni mchanga, wanachora kwenye ule mchanga, anapata kujua kuna 1 2 3. Ndio maana hata kipindi cha Haruta wa Maruta walikuwa watu wanaenda mamajusi, si wali alipozaliwa Yesu Nabii Isa, si watu walienda kwa kwenda kutabiriwa Sheikh. Ile ni ramli kuambia jamani, nyote imetokea kumeanguka huku. Wakaenda kwa mamajusi akawaambia hivi, amezaliwa kidume huko iliko kwenda, amezaliwa kidume ambaye ni Isa bin Mariam, ambaye ni Yesu. Kwa hiyo haya mambo yapo, lakini tukisema tufatefate vitu vidogo vidogo hivi, basi hata ile nyota na mwezi kwenye msikiti tusiweke, ni haramu, kwa sababu ile ni nembo ya Freemason. Ile ni nusu ya pentagram ambayo ni imezunguka, halafu katikati kuna cycle
Dr. Haji, una darasa kubwa sana. Kikubwa zaidi kwa sababu nambari zako ziko hapa, watafahamu zaidi. Amos Malugu yuko Nzega, Tabora pale. Babu Haji, zindiko la ng'ombe wanaita gogo, si ni shingapi?
tukiita na ngogo. Sasa ile ngogo ile ni kwa ajili ya ng'ombe zizaane, ng'ombe zitulie, ng'ombe zipande.
Yeye ameandika gogo hapa.
Yani gharama ya mgogo, kuna mgogo wa biashara, pia kuna mgogo wa ng'ombe na kuna mgogo wa mazao. Gharama hizo zote tatu ni 100,000 moja, lakini njoo na 30,000. Halafu unipe ahadi, bwana nakupa miaka 2. Nikiona mambo ni mazuri kweli, ng'ombe wanafanya kazi sawa sawa ninavyotaka mimi, basi hata ka ng'ombe kamoja kadogo dogo si unanikadimijia.
Pesa mbili, Mr. Kuku yuko Tabora, anasema Dr. Haji, mke wangu huwa anaota anafanya mtihani mgumu sana. Ina maana gani hii ndoto hii?
Ndoto ya kufanya mtihani ni kuharibikiwa na ni mkosi. Ndio maana tukasema toka mwanzo kwamba ndoto za kusoma, kufanya mtihani wakati husomi, hizo ni dalili za nuksi na vikwazo na mikwamo pia, na pia ni dalili ya jini mayiti. Naam.
Aaron Anton yuko Shunu, mke wangu akisinzia anakuwa anatafuna tafuna Kama anakula hivi chakula, na lenyewe kama ni tatizo, ni tatizo gani hili?
Hapana, hiyo inaweza ikawa ni kawaida. Hiyo inaweza ikawa ni kawaida, anashosha budima kama mbuzi.
Yaani kama ng'ombe anavyo
Hiyo huwa inatokea. Unaweza kukuta hata mtoto kasinzia akaamka anatembea na anaongea, kumbe kalala. Sasa hiyo huwa inatokea, hiyo ni jambo la kawaida shekhe.
Sawa. Kuna SMS anaitwa John anasema dawa ya wasichana ipo. Sasa sijafahamu anamaanisha si mvuto kwa wasichana.
Labda dawa ya kuwaotesha wasichana maziwa bwana, huwezi kujua. Hiyo sina shekhe, hiyo sina.
Babu Haji, ukiota unalia maana yake nini? Mary wa Mwime pale.
Ndoto ya kulia ni kucheka, utapata kitu kizuri. Na ndoto ya kucheka mpaka ukaamka ukahisi kweli ulikuwa unacheka, basi kuna balaa kubwa linakuja mbele yako.
Babu huyu hapa anasema aliota eti kizazi kiko mbali. Je, ni kweli?
Hiyo ndoto sijawahi kuiona. Kwanza huyo sidhani kama,
Hajatamka hata jina na yuko wapi, ila aliota eti kizazi kiko mbali.
hapana, huyo hajaota. Huyo hajaota, ameamua tu kutuma message kwa sababu kizazi chenyewe ukimuuliza kinakaeje hakijui. Sasa umekiota ije? Mfano kama mtu anakuambia bwana, nimemuota Mungu kaniambia kaa vizuri. Sasa wewe sura ya Mungu haijulikani, unaambiwa kama Mwenyezi Mungu hana kitu kinachofanana naye, wewe umemuota otaje? Ndio hiyo kizazi sasa. Na
Kuna SMS kidogo hapa itabidi nitafutie lugha fasaha. Babu Haji, yeah, mimi nataka dawa ya kukuza maumbile. Kidogo yeye maumbile yake yako kidogo, kuna neno la mtaani linatumika sitolitaja hapa. Yeye anaitwa Sawaka Majige, yuko Bulige pale.
Sawa sawa.
Kidogo anaona kimaumbile kidogo yuko kidogo kidogo.
Sasa ndugu yangu, sasa ndugu yangu, mambo ya bamia haya kuna dawa. Dawa yenyewe kama unaufahamu mti unaitwa muyegea. Ule muyegea Wasukuma wanaita lingwicha. Basi nenda kachukue, angalia kale kadogodogo ambako unaona kwamba sasa mimi nataka niwe namna hii. Kata kale, unguza vizuri upate unga wake, halafu utafute na dawa moja inaitwa mwatia. Inabidi niseme lugha ya huku. Halafu kisha chukua na mafuta ya ng'ombe uwe unapaka kama vile unachua. Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa jadidi. Naam.
Na ningependa ningemfahamu ana umri gani. Sasa na hiyo dawa Dr. Haji ambayo unaizungumza sasa hivi ni kwa mtu yote mwenye umri wote, maana kuna umri tunaambiwa wa mwisho wa kukua kikawaida, tunafahamu kadiri unavyo inafika sehemu kila kitu kiungo kina level kwamba sasa hivi wewe hukui tena. Sasa sijafahamu hiyo dawa unayoelekeza hapa ni kwa mtu yeyote.
Kwa mtu mzima. Sasa huyu kama anataka hayo mambo, si ni mtu mzima huyo?
Sawa, huenda akaanzia miaka 18 kwenda juu hivi mwisho kadhaa.
Au anaweza kuwa kijana.
Yaani angetuweka wazi pia umri wake.
Kama umefika mwaka 20 na ukaona kwamba uko pale pale, basi inabidi utumie dawa. Kwa sababu mwaka 20 ina maana sasa huwezi kuongezeka tena.
Sawa, Babu Haji yeye anataka ndagu ya mali. Je, inawezekana na asiue? Hii kama umeitolea ufafanuzi ili. Anaitwa J yuko Bulige, yeye akitongoza wanawake wanamkataa, tatizo nini?
Tafuta hela shekhe, tafuta hela. Ukiwa na hela wakatai. Huyo mwambie atafute hela tu. Uchawi wa mapenzi shekhe ni hela. Wewe badala uliza kulima shekhe na kupata mambo mazuri, unauliza mambo ya mapenzi tena. Ala.
Babu Haji, kuna dawa ya kumpa mume atulie na wake zake tu wa ndoa, na ni shingapi?
Dawa hiyo inapatikana bila shaka yoyote, na pia kama nikijaliwa kesho kuingia katika kipindi nitawafundisha, lakini hiyo dawa ipo, shilingi yake ni shilingi 30,000 tu, na kuniona mimi ni bure, hakuna gharama ya aina yoyote.
Pengine wakumbushe uko wapi sasa hivi, eneo ambalo wanaweza kukupata,
Na niko Garden Lock ambayo ipo karibu na Rivermark Hotel. Kutoka Rivermark ina maana kuna kona hii ya Kahama Motel, ukishuka tu kidogo utaona kuna gari limeandikwa Babu Haji hapo hapo tu barabarani, Prado Land Cruiser limeandikwa Babu Haji kwa nje hapo hapo, uliza namtaka Babu Haji. Inshallah utafika na utahudumiwa bila shaka yoyote. Karibu sana.
au namba zake ni hizi hapa 0767393934.
Na
Kuna anaitwa Joram Amos. Je, kama ukiota uko unafanya tendo la ndoa na msichana unayemfahamu na ukiamka unakuta umefanya kweli. Je, hiyo ina maana gani?
Huyo ni jini mahaba. Sheikh, tafuta umtoe, atakuharibia mambo.
Sawa. Kuna jumbe nyingi kweli kweli tunakimbizana nazo kulingana na muda. 0774555550 na bado muda upo wa kuendelea kuyatolea ufafanuzi maswali ambayo yanaulizwa na Watanzania. Dr. Haji, mimi napenda kukuuliza swali hivi. Nikiwa naota nimenunua pikipiki na hela nimetoa kabisa, ila tena niko mjini napiga bodaboda mjini, ili nikidamka tu sina hata kitu. Hivyo ni ishara gani jamani? Anataka kujua ni yeye Yohana Mabula Salehe, yuko Yombo Kashishi, ila kwa sasa yuko Mwenda Kulima Kahama. Nadhani umemuelewa.
Hiyo ni fikra, hiyo ni ndoto ya fikra, unaitamani pikipiki na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utaipata hiyo. Naam.
Magadula anasema mimi nataka nipate mali dokta, utanisaidieje?
Inshallah kwa hilo kuna njia nyingi, hebu fika ofisini tujue jinsi gani ya kuweza kukusaidia inshallah.
Neema anasema anaota samaki na nyoka, siku zingine anavuka mto. Anataka kufafanuliwa hii ndoto yake.
Kuvuka mto, samaki na nyoka sijajua na watu wanafanyeje, lakini kuvuka mto ni kushinda maadui na pia ni kuondokewa kwa mabaraa. Ukiota unavuka mto kwa tabu sana, au kwenye kigogo, kwenye gogo fulani limewekwa kwenye kamto unavuka, basi una mitihani mikubwa, lakini utaivuka kwa tabu sana. Ila ukiota unavuka mto kwa kuogelea, ina maana utashinda maadui. Ukiota unavuka mto kwa kuruka, ina maana utashinda uadui na maadui zako watafedheheka.
Jerry anataka kufahamu, yeye huwa anaota ndoto anakimbizwa na ila akikaribia kukamatwa inakuwa inatokea kama kitu kinamuokoa hivi. Ina maana gani hiyo ndoto?
Hiyo ni ana uadui, lakini kuna ufalme wake. Yaani ufalme tunaweza kusema kwamba ni mizimu au majini wazuri, vitu kama hivyo, hiyo waasili, huo ni ufalme. Ina maana wanakuwa wanamsaidia, ina maana ule uadui haumpati.
Aha.
Naam.
Jesse Yukoshun yeye alikuwa anauliza kama akitaka dawa ya kupendwa, nadhani hilo ndo ni shilingi ngapi, anataka kufahamu na lile jibu lako kwamba atafute pesa. Babu Haji aliota anakimbizwa na kondoo mweupe, akifika kwenye shimo kubwa anapaa angani. Hiyo ina maana gani? Nadhani haitofautiani sana na message ya nyuma kidogo hapa.
Naam, jibu ni hilo hilo, ni la uadui. Lakini sasa kondoo mweupe, kondoo anawakilisha uadui, lakini uadui wenyewe ni uadui wa ndani.
Mweupe.
Ajichunguze vizuri. Naam.
Marco, dawa ya kutafuta kazi ipo kweli?
Kutafuta kazi. Sasa kutafuta kazi kwa njia gani? Manake unaweza kuwa unatafuta kazi kumbe CV yako sio. Sasa hapo itakuwa ni mtihani sana. Mtihani. Wewe unaenda Gold FM kuomba utangazaji, wakati ukiambiwa haya bwana tunakupa ka kipindi ka mchezo, alafu unaanza sasa pale alipoenda hivi hapa tunasema sasa, hiyo inakuwa CV yako haiendi. Lakini kama unatafuta kazi na CV yako iko uzuri kabisa na unakoswa, labda huenda ukawa una tatizo la kimwili, ndiyo tunasema kusafisha nyota au dawa ya kuosha nuksi, au una kifungo cha aina yoyote. Nadhani message ziko nyingi sana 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 sana.
Nyingi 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 kweli sana.
Nadhani zingine tutazijibu kesho panapo majaliwa kama tutaingia katika kipindi. Lakini nakumbusha kwamba siku ya Alhamisi nitaondoka kwa sababu nahitajika Mwanza, ila panapo majaliwa nitarudi tena insha Allah. Natibu maradhi mbalimbali kwa wale wenye kuwa na maradhi, wenye kuwa na matatizo ya kijini, ya kishetani, ya kichawi. Pia ninayo mafuta ya radi. Mafuta haya nayauza shilingi 20,000, japo sasa hivi naona kidogo kama yamekaribia kuisha, lakini mafuta haya ni mafuta ya ajabu kabisa ambayo yanaweza yakakupa kujikinga na mashaitani, kufukuza majini, jini mahaba, mkuri, kisoke, kenyemkela, jini mayit na kadhalika. Na pia ninapatikana Garden Rock, iko karibu na Rivermark Hoteli, au unaweza ukapiga simu 0767 393934 au 0774 555550. Nalitanwa Babu Haji au Dr. Haji aka Babu.
mtaalamu wa tiba za asili. Na pia ukitaka kupata mada zangu zaidi au vipindi vyangu zaidi, ingia YouTube, andika Babu Haji. Pale pale utaona vipindi vyote na marudio ya redio yetu utayapata humo humo, na maswali yako unaweza ukauliza humo ukaendelea kukadibijiwa majibu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.